Zangu, lakini hata akitokea sponsor, huyo sponsor ni wa nani? Sio wa kwangu. Yeah, kwao ni nguvu zangu bado, yani bado ni mimi.
Wacha.
Yes.
Umejipata.
Yeah, nishafanya sana. Yeah, na mpaka mara ya kwanza watu kuja kunijua ilikuwa ni kwenye mambo ya video vixen. Then ndo baadaye tukahamia kwenye movie. Hapana, si mimi sifanani na Kajala. Yeah, yaani sifanani naye hata kidogo. Ila watu tu wameweka hiyo, wameunganisha dots, lakini hatufanani.
Na nyumbani alikuwa anakuja pia.
Yes, ni mshikaji wangu.
Alikuwa anakuja muda gani sana sana?
Yaani ukiongelea swala la muda sasa ni uongo. Unajua maana ya mshikaji? Ilikuwa tuna limits kwamba mimi na mahusiano yangu, yeye ni mshikaji wangu, atakuja muda ambao nitakupo hivyo, tuko fresh basi. Yeah. Ilikuwa fresh sana. Ni mtu poa na crew yake waliokuwa wamejipanga, timu yake yote ni watu poa. Kwa hiyo ilikuwa fresh tu, afu pia ni mshikaji. Kwa hiyo haikuwa ngumu. Kama ningekuwa natoka naye kwenye mahusiano, sidhani kama yeye angekuwa anahitaji pia ingekuwa yani ile private au mimi ningetaka iwe private, kwa sababu vigezo ninavyo vya mimi kuwa mwanamke wake na yeye ana vigezo vya yeye kuwa mwanaume wangu. Kwa hiyo yani lazima tungekuwa tu public.
Convincing zile like wewe ndio ulimwambia bwana nataka kuwepo kwenye hii video au yeye mwenyewe ndo alitoa wazo labda Karen naomba tufanye hii kazi?
No, mimi sijatoa wazo, sijajua na wenyewe walivyokuwa, lakini mimi nilipigiwa simu na Hans Kana. Akanipigia akaniambia kuna issue hii na hiyo nataka tufanyie hivi Kenny. Not just Kana, Kenny. Kwa hiyo sikuwa na chochote na wala sikujua kama ile movie ile video nitakuja kushoot. Sikujua.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV? I hope uko poa kabisa. I go by the name Twitch. Behind the camera kumita Law Omi Omi mwenyewe kabisa mtumbadi. Leo nimeamua nikusogezea exclusive interview na mwanadada Karen Simba, unaweza kumuita Karen Lion. Leo nipo maeneo ya Goba kwenye sehemu yake kabisa ambapo ukifika hapa sijui unanielewa vizuri mambo ya kuenjoy na vitu kama hivyo nini. Kuhusiana na biashara yake mpya tutaongea mengi sana. Karen, mambo vipi?
Poa mzima.
Uko poa?
Uko fresh.
Umewaka.
Tumewaka wote.
Nilijua nikija nikikukuta maeneo yako ya kazini kwako labda nitakuta uko muonekano tofauti sio, lakini bado still tuna shine hadi job.
Hamna, sisi tunajua hii sehemu, hii ni ofisi, kwa hiyo lazima upendeze kama tunavyopendeza sehemu zingine.
Okay, safi. Nilitegemea labda ningekuona ungekuwa na duka au sehemu ya kuuza chakula. Kwa nini imekuwa sehemu hii ya vinywaji hasa kwa watu ambao wanapenda starehe na vitu kama hivyo?
Kwa sababu nahisi ni biashara ambayo nimeipenda na nimeangalia pia faida na hasara. Kwa hiyo nikaona hii inaweza nikastahimili. Yeah.
Una muda gani mpaka sasa hivi tangu umefungua?
Miezi 5.
Nieleweshe the way biashara ilivyo, changamoto, mapokezi.
Mapokezi mara ya kwanza huwaga ni mazuri. Lakini unajua kama unavyoanza biashara huwezi kujua ile kwamba changamoto zake kubwa ni nini, ila unavyoingia ndani ya biashara ndio unaelewa. Changamoto zipo kwa sababu mara ya kwanza kwa tunachukulia tu kawaida nini kwamba tutauza tunani, lakini nini kuna ile unatakiwa kujifunza vitu vingi sana, jinsi ya kuwahandle wateja, jinsi ya kuwa na wateja wako kila siku, jinsi ya kupata wateja wapya. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi unatakiwa ujifunze.
Hem, nielezee tukio moja ambalo ushawahi kukutana nalo katika kazi yako ambayo hukutegemea labda, yaani hukujua, sikuelewa kama inaweza kawa hivi, vitu kama hivyo.
Tukio ambalo lilitokea na lilinifunza, tuling'atwa na polisi bwana. Of course, hiyo siku ilikuwa watu wamejaa wengi sana, kwa hiyo muda wa kufunga ya mwisho huwaga ni saa 6. So sisi tukapitisha muda, afu ilikuwa kuna operation bwana, walibeba wateja wote. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliniumiza, lakini nilijifunza vitu vingi, ila sasa hivi kila kitu fresh.
Biashara hii nani ambaye anaitia mkono, labda anakupa support na vitu kama hivyo, au ni wewe mwenyewe tu nguvu yako Karen Simba pamoja na kazi zake anazofanya ndo kaamua kufungua biashara yake?
Of course ni kwa pesa nini ni mimi mwenyewe. Ila ushauri na support wengine. Unajua kuna mtu mwingine anakusupport ukitaka vinywaji labda kuna sehemu fulani, ukitaka nini, ya hizo zipo, lakini mtaji nini ni mimi.
Watu wengine unajua wanaweza kuangalia da kweli Karen hapo sikute sponsor fulani hivi kaeka mkono na vitu kama hivyo. Yaani ni wewe kweli mwenyewe na kupitia nguvu zako za kazi aisee Karen.
Ni nguvu zangu, lakini hata akitokea sponsor, huyo sponsor ni wa nani? Sio wa kwangu. Yeah, kwa hiyo ni nguvu zangu bado, yani bado ni mimi.
Wacha.
Yes.
Umejipata. Okay, by the way, nimeshaweza kushuhudia baadhi ya mastaa wakija hapa. Inakuwaje support yao kwako wewe na ukiangalia ni mtu maarufu mwenzao pia?
Hawa wananisupport sana. Yaani mbali na kwamba atakuja, watakunywa, watajisnap, watapost, watu wataona vile, ila bado wananunua na vinywaji. Kwa hiyo yani biashara inaendelea kwenda. Yeah.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwenye Single Again ya Harmonize ndo mara ya kwanza nakuona pale. Una experience ya kufanya video vixen na ngoma zingine huko ushawahi kufanya labda before huko?
Yeah, nishafanya sana. Yeah, na mpaka mara ya kwanza watu kuja kunijua ilikuwa ni kwenye mambo ya video vixen. Then ndo baadaye tukahamia kwenye movie. Kwa
Mueleweshe kwa mtu ambaye amekuona mara kwanza kwenye Single Again video, labda kumbe hii ni career yako kabisa.
wakiangalia nyimbo nyingi za nyuma nishafanya, kina Baraka the Prince, kina OMG, wasanii wengi kiukweli, kina Darasa. Yaani nyimbo zingine ni kwamba hata sizikumbuki, maana nimefanya fanya nyingi. Yeah. Ila tuseme katika video vixen niliyofanya ambao nyimbo ni kubwa ni Single Again. Ndio maana watu wengi wamekuja.
Ilikuwaje kufanya kazi na Harmonize?
Ilikuwa fresh sana. Ni mtu poa na crew yake waliokuwa wamejipanga, timu yake yote ni watu poa. Kwa hiyo ilikuwa fresh tu, afu pia ni mshikaji. Kwa hiyo haikuwa ngumu.
Convincing zile like wewe ndo ulimwambia bwana nataka kuwepo kwenye hii video au yeye mwenyewe ndo alitoa wazo labda Karen naomba tufanye hii kazi?
No, mimi sijatoa wazo, sijajua na wenyewe walivyokuwa, lakini mimi nilipigiwa simu na Hans Kana. Akanipigia akaniambia kuna issue hii na hiyo nataka tufanyie hivi Kenny. Not Kana, Kenny. Kwa hiyo sikuwa na chochote na wala sikujua kama ile movie ile video nitakuja kushoot. Sikujua.
Na nataka kujua the way pale ulivyopigiwa simu bwana, Karen bwana tunataka tufanye video ya Harmonize hapa Single Again na vitu kama hivyo. Ilikuwaje wewe kupokea kwako na furaha labda au kuna kitu uliongea, yani ilikuwaje labda?
Kweli nisiwe mwongo, nilifurahi sana. Kwa zile nyimbo kwanza inatoka nilikuwa ndo nyimbo yangu pendwa. Kwa hiyo nilivyosikia tena mimi ndo naenda kucheza. Oh. Au.
Unahisi vigezo gani ambavyo vilikufanya wewe uwepo mule au kaonekana kwamba hapa tukimpata Karen anafaa?
Sijui, ila wale wanajua, sijui wenyewe walivyofikiria, lakini kwa mimi nilivyoona labda waliona mtu kama mimi ninafaa kutokana na kazi yangu jinsi ilivyo. Nahisi walitamani mtu kama mimi, ndio maana nikawa mimi. Yeah.
Ukisikiliza Single Again ni kama watu wanaunganisha dots kwamba Harmonize pale amemwimbia Kajala na vitu kama hivyo. Unahisi labda wewe kufanana fulani hivi na Kajala na vitu kama hivyo labda?
Hapana, si mimi sifanani na Kajala. Yeah. Yaani sifanani naye hata kidogo. Ila watu tu wameweka hiyo, wameunganisha dots, lakini hatufanani.
Na unajisikiaje labda kwamba ile ujumbe kama mimi nimecheza mule kama nimewekwa kama Kajala hivi na vitu kama hivi?
Kiukweli siwezi kuielezea nitajisikiaje walivyonifananisha. Mimi niliona tu ni kawaida. Ila uhalisia ni kwamba sifanani naye, ila labda nywele ndo alikuwa amehisi vitu kama hivyo, lakini
Na Kenny pia alikwambia labda tunataka ucheze uhusika wa Kajala au tunataka ucheze aina fulani, aina fulani ufanye vitu fulani wakati wanakuelewesha.
hapana, hawajawahi kuniambia. Mimi walinipigia tu simu nataka ushoot, kwa hiyo wakaniuliza, ujue kulikuwa kuna designer. Kwa hiyo nguo zilivyokuwa zinaandaliwa, nywele nini, wakasema ila umenyoa unaonekana hivi hivyo, ukiwa hivyo hivyo unakuwa unapendeza sana. Why usicheze moja hivyo then ingine ndio utavaa mawigi. Kwa hiyo mimi nikachukulia kawaida. Na hamna aliyokuwa anawaza kama ile nyimbo ikitoka watu watanifananisha na Kajala. No. Kwa hiyo ilitokea baada ya nyimbo kutoka. Yes.
Na comment zilikuwaje pale? Ukupata hata simu kwa Kajala?
Hapana, mimi sijawahi kuwa karibu naye. Yes.
Haujawahi kukutana kabisa na Kajala?
Nishawahi kukutana naye kwenye ma event wapi, lakini sio mtu wangu wa karibu yani. Kwa hiyo hatuna mazoea ya kuongea, hatuna mazoea ya nini. Tunaona kwenye mitandao, kwenye ma events basi.
Watu wa mashabiki zako huenda kukulaumu bwana, wewe unajifanya kama Kajala sijui na vitu kama hivyo, vitu kama hivyo, comments nyingi pale.
Hizi kwenye laumu. Mashabiki zangu wanafanya mimi ninachokipenda, wanakifuata yani kile. Mimi walinisifia tu kwamba nimecheza vizuri basi.
Hivyo vingine no.
Karen, nataka kujua ukaribu wako wewe na Harmonize. Ulikuja baada ya Single Again video au ulikuwa una ukaribu before hapo?
Mimi ni mshikaji wangu zamani. Kwa hiyo hii imetokea tu ni moja ya kazi.
Nasikia alikuwa anakuja hadi kwako Harmonize.
Yeah, ni mshikaji wangu.
Mpaka unampikia na kuuliza bwana Karen umepika hapo nakuja kula.
Unajua maana mshikaji wangu na mshikaji wako? Yaani ni mshikaji wangu, ni mshikaji wangu. Alafu tulikuwa tunakaa majirani. Kwa hiyo yani ni mshikaji wangu.
Lakini Harmonize ni mtu mmoja ambaye anapenda wasichana wenye miili yao, yani wenye mwili wenyewe, yani kama wewe ulivyo Kajala vile na vitu kama hivyo. Ushikaji wenu sana ilikuwaje sababu mkawa washikaji wakati mnaanza urafiki?
Ni kwa sababu tulikuwa majirani, alafu yeye tayari alikuwa ni Harmonize, mimi ni Karen Simba. Tukajuana. Kwa hiyo yani tulikuwa karibu, yani sijui nikikuelezea utaelewa, alafu ni muda mrefu. Mimi mara ya kwanza tulivyoanza urafiki, kuna nyimbo nilifanyaga video vixen, alikuwepo yeye na Country Boy, ile watoto ile unamkalia. Kwa hiyo ndo tulianziaga hapo. Kwa hiyo akawa mshikaji wangu hivyo. Mpaka nimekuja kuhamia Mbezi Beach. Hii Karen unakaa hapa hivyo. Kwa hiyo ndo tukaendelea mpaka leo.
Na nyumbani alikuwa anakuja pia.
Yes, ni mshikaji wangu.
Alikuwa anakuja muda gani sana sana?
Yaani ukiongelea swala la muda sasa ni uongo. Unajua maana ya mshikaji? Ilikuwa tuna limits kwamba mimi na mahusiano yangu, yeye ni mshikaji wangu, atakuja muda ambao nitakupo hivyo, tuko fresh basi. Yeah.
Labda hiyo Harmonize kuja kwako na vitu kama hivyo, kwa sababu nilimsikia kwenye mitandao if I'm not mistake, anakuja kwako nini unampikia, watu wakaunganisha dots labda kwamba utakuwa umetoka naye kimahusiano, na Harmonize ni mtu ambaye anapenda Big Nyash mwenyewe anakwambia.
Kama ningekuwa natoka naye kwenye mahusiano, sidhani kama yeye angekuwa anahitaji pia ingekuwa yani ile private au mimi ningetaka iwe private, kwa sababu vigezo ninavyo vya mimi kuwa mwanamke wake na yeye ana vigezo vya yeye kuwa mwanaume wangu. Kwa hiyo yani lazima tungekuwa tu public. Lakini mpaka ijawa hivyo mimi na yeye ni washikaji. Yes.
Kabisa.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi mahusiano yenu ukoje au urafiki wenu ukoje?
Si ni marafiki, yani hatuna mambo mengi.
Hamjagombana wala nini? Acha.
Na sijui kama tutagombana, na ni kwa sababu gani tugombane, na kwa nini unaulizia ugomvi?
Karen, kwenye after party ya Enjoy, I mean baada ya Diamond kutoka Kidimbwi nyumbani kwake, nilisikia story ulikuwepo. Karen Simba wakacheza ngoma ya Alikiba pale siku zile, ulikuwepo nyumbani.
Mimi kiukweli nilipita. Sikufanya siku nini ile party, maana nilikuwa na marafiki zangu. Kwa hiyo niliwa drop, mimi niliingia one time then nikatoka. Kwa hiyo sijui chochote.
Na siku zile inasemekana wasichana ambao mlikuwa mule, kuna mambo mengi yalifanyika sana usiku ule. Nay wa Mitego alipost kama msichana wako yupo kwenye party kina Diamond basi
Sasa hiyo party sikuwepo. Mimi nasemea kwa S2 Kids. Ya enjoy mimi sikuenda. Kwanza sikuwepo hata Tanzania.
wacha.
Yeah.
Wewe ukaribu wako na Diamond ukoje?
Yeah, na yeye ni mtu ambaye tunajuana tu.
Haichanganyi hiyo pale anapokuona kwa Harmonize at the same time uko kwake kule?
Ambacho hujui, mimi sina timu, wale ni wasanii wetu. Alafu sisi ni Watanzania. Kwa hiyo mimi siwezi kwamba naongea na yeye nisiongee na yule. Ni hizo ni bifu zenu kama wana bifu, I don't know. Lakini mimi na play part yangu. Kwamba mimi ananijua na mimi namjua, nitamsalimia. Ikitokea kumsupport huyu nitaenda. Yeah, yani mimi nitakaa ambapo naona mimi nafurahi. Kwa hiyo napenda nyimbo za huyu, napenda nyimbo za huyu. Sina timu. Kwa hiyo mimi sidhani kama atanichukia.